Kama mtakavyoona, bendera hapa ubalozini inapepea nusu mlingoti. Ni sehemu ya maelekezo tuliyopokea kutoka serikalini kwamba iwe sehemu ya maombolezo ya kifo cha mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa ambaye ni waziri mkuu mstaafu. Hapa ubalozini tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mpendwa wetu waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kilichotokea tarehe 10 mwezi wa pili 2024. Tunachoweza kusema ni kwamba Mheshimiwa Lowassa kama Mtanzania, kama Mwafrika, ameitendea haki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uhai wake. Mheshimiwa Lowassa amehudumu katika ngazi mbalimbali kwa takriban miaka 35. Na ilipofika tarehe 10 mwezi wa pili 2024, Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba kipindi ambacho ulikuwa unahitajika sasa anakihitimisha, na akahitimisha kipindi kile kwa jinsi ambavyo aliweza kufanya. Kikubwa kwetu sasa kilichobaki kama taifa, kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuendelea kuheshimisha na kuhifadhi yale yote aliyoyatendea. Mheshimiwa Lowassa amefanya kazi au amehudumu katika wizara mbalimbali. Amefanya na Wizara ya Maji, amefanya na mazingira, ameweka alama ya kutukuka ndani ya sekta ya elimu Tanzania. Kwa hivyo kikubwa sisi kama Watanzania tuendelee kuyaenzi na kuyaheshimisha yale yote mazuri ambayo aliyafanya kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya Watanzania, ili tuweze kusonga mbele kwa katika sekta zote ambazo aliweza kuzitendea haki katika kipindi chote cha uhai wake. Tunaendelea kuwatakia na kuwapa pole wanafamilia wa Tanzania wote. Hapa ubalozini pia tumepokea salamu za pole nyingi kutoka kwa ndugu na marafiki wa taifa letu la Tanzania ambazo pia tayari tumeshazifikisha kwa wanafamilia. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki, aendelee kuitakatifuza familia ya mzee wetu, ya mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa. Apumzike kwa amani. Huu ni msiba mkubwa kwa taifa letu la Tanzania. Nitumie fursa hii kumpa pole za dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msiba huu mkubwa ambao umelipata taifa, na kupitia kwake basi kwa wananchi wa Tanzania kufuatia msiba huu mkubwa. Tunaendelea kuungana na Watanzania wengine wote na serikali kwa ujumla kwa kuomboleza msiba huu, na tunaendelea kumwombea ili aliko hapo aendelee kupumzika kwa amani.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV.